Hii dunia tunaishi, lakini kama tunavyoishi masaibu ni tele tele. Wengi wakiwa wamezaliwa nayo na wengine kugeuka kwa sababu ya hulka na sayansi. Nchini Rwanda tunampata kijana mmoja kwa jina Elias Hakizimana, kijana ambaye ana tabia na taswira ya mnyamapori. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 24 ndiye kitinda mimba wa familia ya watoto 6. Mamaye alidhihirisha kuwa watano ambao walitangulia waliaga dunia, huku wakiachwa na bidii za mchwa akiwa na mumewe kutafuta mtoto mwingine wa kuishi naye. Waliomba dua kwake Maulana angalau ampate mtoto licha ya changamoto zake, lakini mmoja ambaye anaweza ishi naye na kutangamana naye kila wakati. Mungu si Adhumani asije akawasahau mja wake. Baada ya miaka kadhaa walimpata mtoto kwa jina Elias Hakizimana. Cha kushangaza, alizaliwa akiwa na umbo usio wa kawaida kama kichwa kidogo. Alivyokuwa ndivyo hali ilivyoanza kuzorota, huku watoto majirani wakimuita nyani, sokwe na tumbili, huku kila muda wakitaka kutangamana naye. Mwendo wake ulikuwa wa kasi mno mpaka mamaye alishinda kumkamata alivyotoroka. Hali si hali, alianza kula majani huku kwa wingi akiishi maeneo ya porini. Watoto majirani walimkimbiza ila hakuna aliyeweza mbio yake. Mama ni mama tu. Waliwasiliana vizuri wakiwa na mamaye kwa kutumia lugha ya ishara. Hakuwa na uwezo wa kwenda darasani kwa kuwa kimo cha busara kilikuwa chini mno. Huku wengi akimdhalilisha, mamaye alimkamata na kumtuza nyumbani mwake. Kwa kila saa mtoto hutazama kisongo cha nina wake.